Ndugu zangu Waislamu, siku ya kulazwa mwanadamu chini ya ardhi akawekewa juu yake na ubao, na sio hilo tu, watu wakammiminia tani za mchanga juu yake. Hapo ndipo itakapoonesha kabisa kwamba dunia tuliokuwa tukiishi juu yake laisat bidari kararina, laisat bidari qararina. Dunia hii haina maana yoyote ya mtu akawa anajigamba, anakuwa na hofu kwamba dunia mimi ndo kila kitu, akamsahau Mola wake azza wa jalla kwa sababu ya dunia, atakuta kuona kwamba amepata hasara kubwa. Kabri Waislamu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema, kuntu nahaitukum an ziyarati alquburi fazuruha, zamani nilikuwa nimekuambieni msiende katika makaburi kuyazuru, lakini sasa nendeni mkayazuru makaburi. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwenye kuliona kaburi tu tayari pale pale atapata umuhimu wa kubadilisha maisha yake, aende katika position nyingine kwa sababu ya kuliona kabri. Bwana Mtume kafundisha ukifika kaburini ufanye nini? Assalamu alaikum ya ahla alqubur, amani iwe juu yenu enyi watu wa makaburi haya. Astaghfirullah li wa lakum, na kuombeeni msamaha mimi na yeye nafsi yangu na nyie vile vile. Kwa sababu gani? Nyie mmeshatangulia. Antum salafuna, nyie mko mbele yetu mshakwenda. Wa nahnu fi ithrikum, nahnu fi atharikum, na sisi tunakufuateni nyuma yenu. Kesho tutakuja sisi, nyie mshatangulia, sisi tuko nyuma yenu. Sayyiduna Ali ibn Abi Talib siku moja alipita katika makaburi, akasimama, akatoa salamu, akaomba na dua. Baadaye akasema, ya ahla alqubur, enyi watu wa makaburi haya, amwalukum warathuha ghairukum, mali zenu mlizoziacha wameshazirithi watu wengine. Diyarukum sakanuha ghairukum, majumba yenu mliyoyajenga wanaishi humo watu wengine. Azwajukum, na wake zenu mliowaacha, tazawajna ba'dakum, wameolewa na watu wengine. Si haya ndio mambo muhimu katika ulimwengu? Si haya ndio mambo mazito katika ulimwengu? Mali, wake na majumba. Sasa mumeondoka, mmeacha katika mgongo wa ardhi. Kwa hiyo watu wamerithi, wengine wakaoa, na kila mmoja ameshaondoka katika dunia, kaacha vitu hivi. Kwa hiyo Ali anawaambia, hadha huwa alkhabaru alladhi indana, hizi ninazokuleteeni huko ndio habari tulizokuwa nazo hapa. Fama alkhabaru alladhi indakum, nyie huko kaburini mna habari gani? Mmoja katika masahaba akamuuliza Ali, atukhatibu almauta, ya Ali, unazungumza na watu wameshakufa zamani, watakujibu nini? Unatarajia wakuambie nini? Wewe ushawaambia habari za duniani inatosha, lakini wao watakujibu nini? Ali akasema, wallahi ma anta bimusmi'in, wewe si mwenye kuwasikilizisha, na unavyosikia wewe huna pawa ya kusikia kama wao wanavyosikia. Ndio maana Mtume alikuwa akizungumza nao kama mfano watu waliokuwa hai, kwa sababu kule kuna powerful life kuliko hii tunayoishi sisi katika dunia. Pale kila kitu kinabadilika, kila kitu kinakuwa powerful. Hiki tulichokuwa nacho hapa duniani ni kidogo sana, na ndio maana Mwenyezi Mungu anasema, wajaat sakratul mauti bilhaq dhalika ma kunta minhu tahid. Baada ya sakaratul mauti inafuatia nini? Mwenyezi Mungu asema mwisho mwisho wa aya zake, fabasaruka lyauma hadid, jicho lako leo ni kali kwa kuona. Sasa wakati ulipokuwa hai halikuwa kali hivyo kwa kuona, lakini umeshakufa, unaambiwa jicho lako lilivyokuwa na nguvu, hakuna mfano wa maisha yoyote ulioishi ikawa jicho lina nguvu kama mfano wa baada ya kifo chako. Sayyidina Ali anawaambia mali zenu zimerithiwa na watu wengine, majumba yenu wanaishi watu wengine, na wake zenu wameshaolewa. Ulikuwa ukitoka ukienda markiti unamtilia na kufuli asitoke kwa wivu mkubwa. Unasema, mke wangu, sitaki kukuona ukitoa guu katika nyumba hii. Kila kitu unamfanyia wewe.
Akipita mtu tu akimwamkia tu tayari umeshapigana vita vikuu kwa ajili yake. Leo umemwacha huku kaolelewa mbali, wengine wanamfuata, na wengine ukisha siku ya kufa wanauliza kabisa, kaacha mke huyu, kaacha mke, kaacha wangapi? Basi mimi namtaka yule mdogo mdogo kidogo. Watu wameshaanza kupiga kampeni ya kutaka kumfuata mkeo wapate kumuoa, wewe umeshatangulia na amali yako. Waislamu, hili lazima tulikumbuke kabla ya kuondoka katika ulimwengu, na tuchukue rasilimali ya kwenda kututetea mbele ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, na tuchukue mambo yatakao kutufaa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sayyiduna Ali ibn Abi Talib anayaona haya na anataka kutupa sisi mauidha kwamba kila mlichokuwa nacho katika mikono yenu mtakiacha hapa ulimwenguni na mtaondoka nyie peke yenu, hakuna atakayefuata nyuma yenu. Mtume anasema ni vitu vitatu tu vinavyomfuata maiti. Yatba'u almayyita thalathatu, vinamfuata maiti vitu vitatu au mambo matatu. Mambo gani haya? Maluhu, mali yake inamfuata, wa ahluhu, na watoto wake, wake zake, jamaa zake wanamfuata, wa amaluhu, na amali yake vile vile inamfuata. Pale akishakufa tu watoto wanamfuata, mali inamfuata na amali inamfuata. Anakuwa anakwenda, vitu hivi viko nyuma yake katika ulimwengu. Lakini je, vitaingia katika kabri pamoja naye vitu vitatu vyote hivi? Aingie katika kabri watoto wake wakiwa kulia kwake, mali zake zikiwa mbele yake, mke wake akiwa upande wake wa kulia. Je, vitu hivi vyote ataandamana navyo bwana huyu? Bwana Mtume anasema la, fayarji'u ithnani wa yabqa wahid, vitu viwili vitarudi nyumbani. Pale mlangoni mwa kaburi vitamwambia Bwana Mungu anasema, walaqad jitumuna saumu, hija, sadaqa na mengineyo mengi ambayo mja huyu kayafanya, ndiyo yatakayobakia pale. Akija malaika upande huu, sala inasimama, inawambia wala usimsumbue huyu. Akija mwingine huku, zaka inasimama na hija inasimama. Alhasili anakuwa mudallal wa muhatun bi a'mali salihat, kishazungukwa na matendo mema yote. Mtu huyu kapumzika katika raudhatun min riyadil janna, lakini hakufanya kitu huyu. Mola wake ilikuwa ni pesa, akiona shilingi anaiambia iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Leo shilingi ile anazikwa, haivuki hata katika mlango wa kaburi, inaachwa majumbani, inamwambia basi widaa, tutakuja kuonana, na hakuna kuonana tena baada ya hapo. Ndugu zangu Waislamu, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam kamwambia Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, ya Abdullah, kun fi dunya kaannaka ghabiri sabil. Ewe Abdullah, we ninachokutaka kukuhusia hapa, ishi katika ulimwengu kama mfano wa mtu alokuwa mgeni au mpita njia. Mgeni au mpita njia anapokuja hapa hana guarantee wala mwenyewe hana idea kwamba mimi niko hapa miaka 10 mingapi. Leo anajua nimekuja kama ni kutarazak, kama ni kufanya biashara, baada ya wiki naondoka. Sasa mtu mwenye kuishi katika dunia aishi akiwa kama mgeni, kwamba mimi nimekuja duniani, baada ya siku mbili tatu nitaondoka kama wanavyoondoka watu wengine. Kwa hiyo Bwana Mtume anamwambia, ya Abdullah, kun fi dunya kaannaka gharibun au abiri sabil, ishi katika ulimwengu kama mgeni au mpita njia. Wa idha asbahta, na kutakapokuwa asubuhi, fala tantadhiri almasaa, usisubiri jioni. Wa idha amsaita, na kutakapokuwa mchana, fala tantadhiri sabah, usisubiri kesho asubuhi.